Ah, kaka samani.
Bila samani.
Habari ya saizi?
Safi kwema.
Ah, salama aisee. Samani, nimekuja Dar es Salaam hapa nauliza sehemu ya kulala.
Na sehemu ya kulala, sehemu ya kulala kupumzika.
Eh. Sehemu ya kupumzika pamoja na kulala ndugu.
Kama Mungu kakuongozamo, kwa sababu hapa ndipo kuna hoteli nzuri ya kulala na kupumzika.
Ndio. Inaitwaje hiyo hoteli?
Hoteli panaitwa kwa Ndeka.
Ah, Ndeka Hoteli.
Inaitwa Ndeka Hoteli. Ndeka Hoteli ni sehemu nzuri ya kupumzika kabisa.
Ah, pana haja ya kwenda na bodaboda?
Hakuna haja kuna kama Mungu kakuongoza ni hapo tu mbele.
Kumbe jirani tu hapo.
Hapo hapo Ndeka Hoteli unalala, yani hapo ni sehemu ya kupumzika vizuri.
Ndio.
Kwanza utembee kwa ngazi kwenda juu.
Ndio.
Hautembeage kwa ngazi.
Unatembea na lift.
Una lift mpaka juu. Kuna lift ya
Aisee, hiyo ndio sema mnayependa aisee, sema ninayependa.
na hapo kwa Ndeka bwana, vimaji vya kuoga ni vya moto moto kidogo.
Eh. Ndio, ndio.
Chai ya maziwa asubuhi.
Huduma nao nzuri nzuri.
Twende tu hapo, sio mbali sana mno.
Huduma zao ni nzuri.
Yaani huduma ni nzuri sana kwa Ndeka hapo.
Kweli eh?
Mtazamaji wa Mnyasa Media, tuko hapa uwanja wa KMC. Mchezo umetamatika kati ya Simba dhidi ya Namungo, Simba wakiibuka na ushindi wa magoli 3-0. Na Simba leo imeanza kwa namna tofauti. Tulizoea kumwona Leonel Christian Ateba akianza, lakini kocha Fadlu leo alimwanzisha Steven Desse Mukwala akiingia kwa ingizo la kwanza kabisa, lakini Simba imefanya vizuri, imechukua alama tatu na mashabiki wa Simba wameweza kutoa maoni yao wakifurahia ushindi huu na wakisema kwamba mwenendo huu Simba itafanya vizuri zaidi na zaidi.
Huyu huyu. Yaani
Huyu ndiye aliyesema mechi tano mnapoteza.
yani Dube huyu mchezaji, yani timu moja shamba, timu moja gereji. Ah we, hebu tuache bwana. We, hiyo hiyo haiwezekani.
Kwa hiyo unakinzana na Ally Kamwe hapo.
Sasa kwa nini sikizane naye? Wewe mwenyewe anajua hamna kitu pale. Yeye mwenyewe anajua hamna kitu. Ulizeni maswali.
Bwana K, watu wanazungumza kiwango cha Joshua Mutale, hawaamini kama kile anachokifanya ni thamani ya kile ambacho ananunuliwa.
Yes, boda SGR.
Pesa hailingani, hela yake ananunuliwa na anachokionyesha uwanjani.
Nafikiri nani amekwambia? Ah, wewe kile kipimo cha umri. Kile kipimo cha umri na watu lazima wamnenee mabaya. Tumeamua kumuingiza Mutale, amini Mukwala, Mutale Mukwala wanafanana.
Mutale, Budo.
Budo. Tumeamua kumuingiza Budo kwenye maombi ya kutosha kwa sababu wenye vijicho vya husda ni wengi sana. Kwa hiyo tunaendelea kumpa maombi na safari hii Fadlu ameamua kumchezesha kati na unaona balaa ambalo analifanya katikati. Swala la kumnunua, walikuwepo wakati tunafanya biashara? Au walikuwa madalali eti? Si walikuwa madalali wao?
Wao walikuwa na timu yao.
Sisi anachotupa ndio ambacho tunakuhitaji. Kwa hiyo of course.
Na mnalizika nacho.
Yes. Umemaliza?
Bwana K, sawa. Hebu tuambie sasa mashabiki wa Simba wanawaambia nini? Maana kuna wengine ambao walifadhaika mioyo baada ya matokeo ya dhidi ya mtani.
Baada ya kujifunga wenyewe na kufanyiwa ubaya ubwela na Kayoko, si ndio? Mimi sijafadhaika kufungwa kwanza. Nimefadhaika namna ambavyo mwamuzi amechezesha mpira wa ovyo ambao haukuwahi kutokea kwenye hii dunia. Na nikuhakikishie tu Bwana Kayoko kilinge kitakuwa kinamuhusu. Tumenielewa? Na bodi ya ligi mimi naishangaa sana. Bodi ya ligi TFF nashangaa sana. Huyu Kayoko ndo mchezaji, ndo eti mchezaji, ndo refa wa ovyo hakuwahi kutokea. Unaenda kumpa mechi kubwa kama ile dabi ya Kariakoo, anafanya maamuzi ya ovyo, maamuzi ya ajabu kabisa. Kwa hiyo sisi kama Simba ubaya ubwela, kilinge kinamuhusu Bwana Kayoko. Si umenielewa vizuri? Na sisi hatukufungwa, tumejifunga.
Hawakufungwa.
Tumejifunga.
Lakini ubao unasoma Young Africans 1 Simba 0.
Sawa, hatujamalizana.
Hamjamalizana.
Yataisha tu haya kaka. Haya. Kwanza tuna deal na Bwana Kayoko. Kayoko atatueleza wakati zile penalty zinatokea alikuwa haoni au alikuwa ana tatizo gani? Kwa ndo tutajua. Yaani sisi na Kayoko hatujamalizana. Tumepokea matokeo lakini na Kayoko mwambieni kabisa. Kayoko na wana ubaya ubwela hawajamalizana. Uliza maswali au unasoma kwenye simu?
Bwana ndugu yangu, shukrani sana.
Asante sana.
Shukrani.
Nimemaliza.
Shukrani.